Yangu nilisema Mamlaka ya Mapato kwa miaka mitatu iliyopita ya Mheshimiwa Rais imeongeza kwa kiwango kikubwa makusanyo ya mapato kutoka trilioni 18 kwa mwaka 2020-2021 mpaka trilioni 24 2022-2023. Haya mafanikio yamechagizwa na vitu vingi sana. Moja ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba wananchi au walipa kodi wanalipa kodi kwa hiari, na katika kufanya hivyo nguvu iliongezeka katika utoaji wa elimu. Kwa hiyo utoaji wa elimu na uelewa kwa wananchi umeongezeka kwa maana ya walipa kodi. Lakini pia Mamlaka ya Mapato imeimarisha mifumo ya ukusanyaji wa mapato. Imerahisishwa. Mambo mengi yanafanyika kwenye mifumo badala ya ukusanyaji wa kawaida, kwa ambayo ilikuwa inaweza kutumia muda mrefu kukusanya mapato. Kwa hiyo katika mazingira ya namna hii yote yamechagiza ongezeko la ulipaji wa kodi. Watu wamekuwa na uhiari wa kulipa kodi. Ukwepaji wa mapato umepungua kwa kiwango kikubwa sana. Na ndivyo nilivyosema, tutakapofika mwakani mwezi wa 8 ambapo tutaanza phase ya kwanza ya kutumia mfumo wa IDRAS, maana yake utapunguza kwa kiwango kikubwa sana ukwepaji wa mapato ya serikali. Ukweli ni kwamba na sisi tumechelewa. Digital taxation sisi tumechelewa. Kwa hiyo na utaona kwa sababu ya engagement nzuri, nilisema 2022 wakati bunge limepitisha sheria hii ya kutoza kodi kwa digital platforms. Mwaka wa kwanza engagement kwa sababu ilikuwa ndogo, tulikusanya takriban approximately trilioni 1, lakini kuanzia mwaka jana mpaka mwezi wa 7 mpaka Februari tumekusanya trilioni 11, jumla ni kama trilioni 12. Kwa hiyo utaona increment imetokana na engagement kuwa nzuri. Unaona Meta wanakuja wanalipa, Google wanalipa na mitandao mingine mbalimbali. Bado kuna ambao wanafanya biashara kwenye mitandao lakini hawana physical address, ambao tunaendelea na usajili wao na tunaendelea kuwatambua. Kwa hiyo kimsingi ukiangalia digital platform imeanza siku nyingi, sio mwaka jana au mwaka juzi, lakini sisi tumeanza kutekeleza hii sheria mwaka juzi 2022. Kwa hiyo ni tumechelewa. Kwa hiyo sio kwamba tumeanza mapema, no, tumechelewa kimsingi. Kwa hiyo nadhani tutaendelea kutoa elimu na tutaendelea kufanya engagement ili tuweze kukusanya kodi ya serikali kwa uaminifu na vizuri. Maelekezo ya Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania Bwana Lusajo Mwaikenda kuhakikisha kwamba elimu ya kodi inawafikia Watanzania wote, lakini pia engagement ya mamlaka na wanahabari, kwa sababu tunaamini kwamba na kamishna anaamini kwamba wanahabari ni njia muhimu ya kufikisha ujumbe kwa wananchi, na wanahabari wa mitandao, kwenye mitandao. Tunapozungumzia mitandao ya kijamii naizungumzia dunia. Dunia imekuwa kijiji kwa sababu ya maendeleo ya teknolojia ya habari. Kwa hiyo ukitaka jambo lako, ukitaka Tanzania, tunazungumzia urahisi wa kufanya biashara, mazingira mazuri ambayo ya ulipaji wa kodi, mifumo iliyowezeshwa katika kulipa kodi. Ukiyazungumzia haya na kuyapeleka duniani, huwezi kukwepa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo unafanyaje? Ni kuwa engage wanahabari wanaofanya shughuli za habari kwenye mitandao ya kijamii, na hivyo ndio tukaona ni muhimu. Kamishna mkuu akaona kwa maelekezo yake kwamba tukae na wanahabari wa mitandao ya kijamii ili kuweza kuwa capacitate, ili kuweza kuwapa elimu ya mambo kadha wa kadha ya habari. Kwa mfano, katika kipindi hiki wanahabari wa kwenye mitandao watajua kuhusiana na digital taxation, kwa maana ulipaji wa kodi wa kwenye mitandao ile ambayo haina ukazi hapa Tanzania, kwa maana inafanya biashara na Watanzania lakini haina makazi maalum Tanzania, kwa maana haina physical address Tanzania, ambayo tayari sheria ipo na tayari imeanza kutekelezwa na Mamlaka imeanza kukusanya mapato kwa niaba ya serikali. Lakini pia mambo kadha wa kadha ya labda ya customs au kwa maana ya forodha, mambo ya EFD kwa maana ya zile risiti za kielektroniki, kujua masuala ya ETS, zile stamp zinazowekwa kwenye bidhaa na vinywaji mbalimbali. Wanahabari wa kwenye mitandao wakijua, inakuwa ni rahisi sana kufikisha huo ujumbe kwa Watanzania.
Watoe mikono.
Kwa sababu kila Mtanzania asilimia kubwa wana simu za mkononi na kila wakati wanakutana na habari, na watu wanaokutana nao kwa urahisi zaidi au kwa mapema zaidi ni wanahabari wa kwenye mitandao. Kwa hiyo tukaona ni muhimu wanahabari wa mitandao wakaanza kufanya hivyo.
Ana kamera, lazima mpole ataki.
Tunaengage na wanahabari wengine kwa maana ya mainstream media, jukwaa la wahariri tulikuwa nao Dodoma, na tutaendelea kuengage na wanahabari wa mitandaoni kwa kadri siku zinavyokwenda.
Lazima lazima akiona kamera kachanganyikiwa.
Mwezi wa 7 tutakuwa na mabadiliko ya sheria ya fedha. Inawezekana kabisa tena tukawa na forum kama hii, na tutakuwa na utaratibu wa kukutana na wanahabari wa mitandaoni mara kwa mara ili kuweza kujenga jamii ambayo ina utamaduni wa kulipa kodi, ikiwa inaelewa kwa nini unalipa kodi. Tunapozungumzia kodi, tunazungumzia maendeleo ya nchi, tunazungumzia miradi ya maendeleo ya nchi haiwezi kutekelezwa kama watu hawajalipa kodi. Kwa hiyo tunataka kujenga culture, utamaduni wa Watanzania kulipa kodi kwa hiari. Hiyo ndio dhamira yetu.